Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamekashifu uamuzi wa Rais William Ruto kuondoa marufuku kwa GMO humu nchini, wakisema kuwa uamuzi huo utaleta madhara ya kiafya kwa Wakenya. Neoma Sampao ana taarifa hiyo.
Uamuzi wa Rais William Ruto kuondoa marufuku ya GMO nchini umepingwa vikali na viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya. Akizungumza katika bunge la Mwananchi Jeevanjee mjini Nairobi, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kuwa hawakubaliani na uamuzi huo.
Sasa unasikia wengine ati kanisa nasema hapa ati wanataka kufanya utafiti. Utafiti gani ambaye kanisa ya Kenya itafanya kuliko yale ambayo imefanyiwa na nchi zile ambazo zimeendelea kisayansi kama Ujerumani? Utafiti gani utafanya hapa? Hii ni takataka. Hii mambo ya GMO mpaka sisi kama Wakenya tuseme tumekataa.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa upande wake amekubaliana na usemi wa Raila, huku akisema kuwa haitaleta tu madhara ya afya bali pia utaathiri soko la vyakula, huku akisema kuwa watapinga uamuzi huo kupitia bunge.
Where the president as minister for agriculture then was as vehemently opposed to GMO as I am. I think he probably had not looked at this, and I'm calling on William to also reconsider for the sake of this country. A leader is one who says, yeah, now, yeah, I'm properly guided, or let's discuss.
Aidha, aliwakashifu viongozi wa dini kwa kimya chao kuhusu uamuzi huo.
We urge our religious leaders and faith-based organizations not to sell their soul, but to speak the truth at power at the altar of commercial interests and political expediency.
Vilevile Raila Odinga amemtaka Rais Ruto kutimiza ahadi yake ya kushukisha gharama ya maisha.
Walisema wanataka siku 100. Kwa sababu tumesema tuwacheze wao siku yao 100 ifike, tuone yale ambayo wataweza kufanya. Sisi tulisema tutarudisha gharama chini. Walikuwa na kila mara wanalaumu Uhuru, ati Uhuru ndio amefanya hii iko juu nini, lakini Uhuru alikuwa anafanya yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu mzima.
Nayoma Sampao, NTV.